Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 5 kutoka barabara kuu ya Zambia. Arise Secondary School ina mazingira mazuri ya kufundisha na kufundishia, inatoa taaluma bora na maadili mema kwa wanafunzi. Shule hii ya kidato cha kwanza hadi cha nne inapokea maombi ya kujiunga kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha tatu msimu wa masomo mwaka 2019. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Sekondari. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767 118 822 au 0763 735 360 au kwa barua pepe arisekondari62@gmail.com. Karibu Arise Secondary School kwa elimu bora zaidi.
Siku chache baada ya naibu spika Dr. Tulia Ackson kukitaka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jijini Mbeya kujenga matawi ya heshima, chama hicho kimeanza kujenga matawi yake kwa kutumia saruji. Moja matawi yaliyoanza kujengwa ni tawi la Kabwe ambalo lilikuwa limesimikwa bendera zake kwa kutumia miti ya ujenzi maarufu kama milingoti. Hawa ni baadhi ya wanachama wa Chadema walijitokeza kujenga tawi hilo sentimita chache kutoka tawi la wakereketwa Kabwe Dasti, kituo cha daladala jijini Mbeya.
Mimi naitwa Anyabwilo Mwansile, ni mwanachama wa kawaida wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sisi tuko hapa kwa lengo moja tu, tunatangaza na kueneza chama chetu. Kwa leo tumeamka asubuhi tumekuja kujenga hapa, hiyo ni tawi letu au hiyo inaitwa msingi. Kwa tumeamua kuja kujenga hapa kwa mapenzi yetu na chama chetu.
Labda fedha za kujengea mmezitoa wapi?
Hizi fedha za kujengea zinatoka wanachama wenyewe, tunachangia sisi wenyewe.
Na mnadhani utagharimu kiasi gani?
Hapa kwa gharama tofali tunatumia tofali shilingi 25 ambayo jumla yake ni kama shilingi 25,000, mfuko mmoja wa sementi 15,000 na mchanga tumezoa tu wenyewe mtaani.
Na labda ni kuitikia wito wa Dr. Tulia wakati anazindua tawi hili kwamba mjenge matawi yenye heshima au ilikuwaje?
Hapana, sisi tulikuwepo hapa kabla. Kwa hiyo Dr. Tulia na hao na hiki kijiwe chao hicho amejenga kuja kutujibu sisi. Kwa sababu tulijenga hapa, tuliweka hapa mabomba yetu mawili, yote yaling'olewa na vijana wa CCM. Kwa hiyo sisi baada ya kuona wamejenga hichi hapa na wao ndio wameamua kutujibu sisi. Maana sisi lengo letu lilikuwa ni kwamba tulianza kwanza kuweka bomba tukitarajia kwamba kujenga kijiwe. Kama tulikuwa tunafanya pale Soweto. Pale Soweto pale tukajenga sisi na wenyewe wakafuata. Kwa sisi tunaanza afu wao wanafuata. Kwa hatumjibu mtu yote ila wao ndio kutujibu sisi.
Najua kauli yake ya kwamba mjenge matawi yenye heshima, huu ndio mwitikio wake au?
Nimesema hapana. Sisi tulikuwa tunajenga hapa, tulifunga mabomba yetu mawili hapa, tulifunga bendera zetu mbili hapa. Zote zimeibiwa na vijana wa CCM. Kwa wao ndio wameitikia operesheni zetu. Na sisi tunafanya hizo operesheni mji mzima. Ukienda Soweto, ukienda Ilomba, ukienda Uyole, ukienda kote mpaka kote, ukifika mpaka Tukuyu kote kule Ndaga, sio hapo tunajenga hivyo. Kwa sisi hatuitikii mtu wala tumjibu Tulia. Sisi Tulia na mtujibu sisi, amewapa vijana wake waje kujenga hapo. Kwamba tuendelee kupenda chama chetu. Chama chetu bado kina nguvu na chama chetu bado kinapendwa na watu wengi, na tusikatishwe tamaa na hivi visheria vidogo vidogo vinaweza kutungwa huku kwa ajili ya kutukomesha. Tuamini kwamba sisi chama chetu mpaka sasa kipo kwa watu na wala sio hakipo mikononi kwa viongozi. Kwa hiyo tuendelee kupenda chama chetu, tuendelee kujenga kwa gharama zetu sisi wenyewe, maana sisi hatuna serikali, tunatumia pesa zetu sisi wenyewe kujenga chama.
Kwa jina naitwa Fahamu Shimwela kutokea kata Iganzo. Kwa haya matawi tunayajenga ili kukieneza chama chetu, ili kupata wanachama wengi kuvuna, na tunatarajia kwamba tujenge matawi kama 100 hivi. Hivi ndio tunaanza jolo la kwanza. Kuna tawi ambalo lingine tutajenga kule juu Soweto, na mwingine tutajenga Manga, mwingine Mafiati, kwa sehemu mbalimbali tutajenga.
Kwa majina naitwa Frida, natokea kata ya Manga. Kiukweli kabisa nimejisikia furaha, amani, tena ujasiri kuwepo kwenye ujenzi wa hiki kijiwe cha Chadema, na nitatoa ushirikiano kukamilisha mpaka kiishi.
Dada, unaitwa nani?
Naitwa Nora Joseph.
Naona leo umejitokeza hapa, kuna shughuli gani?
Shughuli ya kujenga tawi letu la msingi la Chadema.
Nini kilichokusukuma mpaka kuja kushiriki? Nini kilichokusukuma?
Kuma mpaka umekuja kushiriki.
Kazi ya chama, nakipenda chama changu.
Kwa majina anaitwa Madenge Mswaga Simba, MC Mwembamba, nisiyevaa mashati ya vitenge, Fanta inayolewesha. Sisi kama Chadema, baraza la vijana BAVICHA, tuko na ujenzi wetu hapa kwa ajili ya kujenga misingi yetu. Ni operation ambayo ni endelevu. Tunajenga hapa, tutajenga mbele pale. Tuna vijiwe kama 150 ambavyo tumeratibu kujenga. Hapa ndo tunazindua operation yetu ya kujenga vijiwe. Sisi Chadema ndio wafalme wa amani. Wamekata mabomba yetu mara mbili, wameiba bendera, hatujawahi lalamika. Na unayoniona hapa mimi nilishtakiwa kwa kosa, kwa nini nafunga bendera Mafiati. Unayeniona hapa mimi nilinyolewa na rasta. Kwa hiyo bado tunaendelea na zoezi letu, nadhani kama unavyoona ndugu mwandishi.
Zoezi mnalolifanya ni kwamba mnamjibu Dr. Tulia au inakuwaje?
Sisi tunafanya katika ratiba zetu, ndio maana hata wao walivyotoa bendera zetu, kwa sababu anakuja Tulia, sisi tumekuja tumeweka hizi hapa.
Kutoka hapa kituo cha mabasi cha Kabwe jijini Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga wa Mbeya Yetu Online TV.